Ni rahisi sana kuweza kumpata Yesu Kristo katika maisha yako, lakini kwa wengi inakuwa ni changamoto kuweza kumpokea Roho Mtakatifu. Unajua kuna watu wengine ambao kiuhalisia hawana Roho Mtakatifu ndani yao. Usikute mtu ana pepo, ana shetani, ana jini ndani yake, hana Roho Mtakatifu, lakini anasikia kutoka kwa Mungu. Inakuwaje? Mungu ana namna mbili ya kuzungumza na watu. Kuna ile ambayo Roho Mtakatifu hayuko ndani, akasema na wewe kwa namna anavyojua yeye Mungu, na kuna ile njia ambayo Roho Mtakatifu yuko ndani na anapata kuzungumza nawe. Sasa wapo wengi ambao katika Kristo Yesu wameweza kuelekezwa kwamba ili kumpokea Yesu Kristo ni lazima useme Yesu, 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 Yesu. Kuna ule mfumo anakwambiaje, ngoja tunahesabu mpaka 3, tukifika namba 3 utasema Yesu, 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 Yesu. Haya, twende, twende, twende. 1, 2, 3, sema Yesu, Yesu. Watu pale tuko bize Yesu, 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 mpaka unafika hatua unakosea kusema Yesu, unaanza kusema kitu kingine, alafu anakwambia umeona, umeona, unapokea Roho Mtakatifu. No, haiko hivyo. You don't receive the Holy Spirit in that way. Kumpokea Roho Mtakatifu ni katika njia tofauti ambayo mimi ningependa nizungumzie mbili katika siku ya leo kuweza kumpokea Roho Mtakatifu. Zipo nyingi. Mungu mwenyewe anajua namna sahihi ya kumpatia mtu wake Roho Mtakatifu. Sawa, nianze kuzungumza katika kipengele hichi. Unaweza ukawa hujabatizwa vile ipasavyo na ukampokea Roho Mtakatifu. Inawezekanaje? Inawezekana kupitia Biblia, kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 10. Naomba ufanye hii kitu kama homework. Chukua peni, chukua karatasi, ama unaweza ukakumbuka, sijui utarudisha nyuma, sijui utafanyaje. Naomba ukapate kusoma hivi vitu. Hizi video nyingine sijui na charts sijui na vitu vingine, utaweza kufuatilia hivyo vitu. Lakini naomba ukasome haya maandiko kuongeza maarifa juu ya namna ya kumpokea Roho Mtakatifu. Sasa kwenye Matendo ya Mitume 10, Petro alimwendea Kornelio. Kornelio alikuwa hajabatizwa, alikuwa ni mtu wa kimataifa kabisa. Alikuwa niseme ni mtu ambaye hana Yesu ndani yake. Kakutanisha watu, kakutanisha marafiki zake mahala pale. Sasa Petro wakati anahubiri, neno linaendelea, ghafla Mungu akamimina kipawa cha Roho Mtakatifu. Watu wakaanza kunena kwa lugha mahala pale. Sasa iko hivi, sio lazima mpaka ubatizwe vile ipasavyo ndio uweze kupokea Roho Mtakatifu, lakini upate kuelewa kwamba hili hapa, kubatizwa vile ipasavyo itakupelekea ukampokea Roho Mtakatifu kwa uwepesi na kwa uharaka zaidi kuliko unavyofikiria. Kuna hichi kingine ambacho ningependa niweze kukuelekeza. Ipo hivi, unaweza ukampokea Roho Mtakatifu kwa maombi. Ukawa unaomba pale, Baba, kwa jina la Yesu Kristo nakuja mbele zako Mungu, naomba unijaze. Mwokozi, naomba unijaze. Mfalme wa falme, nakuja mbele zako, naomba unijaze, nibariki na Roho Mtakatifu Bwana. Mungu ana uwezo wa kukumiminia hicho kipawa cha Roho Mtakatifu ndani yako. Lakini nataka nikuelekeze kitu kimoja. Kubatizwa vile ipasavyo ni njia rahisi mno ya wewe kumpokea Roho Mtakatifu. Mungu ana njia zake na namna zake za kuweza kumkirimia mtu Roho Mtakatifu, but I would like to tell you that if you get baptized the way it is supposed to, you are supposed to get baptized, ukabatizwa vile ambavyo unapaswa kubatizwa, ni rahisi kwako kumpokea Roho Mtakatifu. Nikusomee hili andiko kwa nini nakwambia hivyo. Sikiliza. My Bible, Biblia yangu hii hapa. Matendo ya Mitume sura ile ya 19. Nikusomee hichi kipengele, najua kitakubariki. Matendo ya Mitume 19, sikiliza. Utaweza kumpokea Roho Mtakatifu kwa urahisi zaidi pale ambapo utakapokwenda kubatizwa vile ipasavyo. Sikiliza, inasema hivi. Matendo ya Mitume 19 inasema, ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana aliwabatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya, wakabatizwa Kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Iko hivi, anachokisema Paulo hapo ni hichi hapa. Alikutana na wanafunzi, watu waliookoka, watu walioamua kumkiri Yesu Kristo. Paulo akakutana nao akawauliza, like, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Watu wakasema no, hatukupokea. Sasa Paulo akabidi aulize, mlibatizwaje basi? Mlibatizwaje mpaka leo hamjaweza kupokea Roho Mtakatifu? Kumaanisha kwamba ubatizo unaweza ukawa chanzo cha kukusaidia wewe kwa njia rahisi kumpokea Roho Mtakatifu. Wakasema tulibatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Kuna wengine mlibatizwa mlipokuwa watoto wadogo. Kuna wengine mlibatizwa kwa maji ya vikombe, kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Kuna wengine mlienda kubatizwa katika mazingira yasiyo sahihi ya kuweza kubatizwa. Yaani aliyekubatiza mwenyewe na usikute mpagani, yaani hakuwa katika ule utakatifu wa kusema mpaka nguvu ya Mungu ishuke. Aka Baba kwa jina la Yesu tunakuja kubatiza, lakini yule anayesema Baba kwa jina la Yesu Kristo mzinzi, usikute anafanya mambo ya ajabu. Sasa aliyekubatiza alikuwa hana connection ya kusema kwamba okay Bwana tunachokifanya hapa ni nini? Ulibatizwa tu lakini hukubatizwa na yule mtu aliye sahihi. Lakini sasa ubatizwe vipi ili iwe rahisi kwako kumpokea Roho Mtakatifu? Utabatizwa kwa kupitia jina la Yesu Kristo. Hawa wanafunzi niliokusomea, nikurudie mstari wa 5. Mstari wa 5 inasema waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Walikwisha kubatizwa, lakini kwa sababu walibatizwa vibaya wakarudi tena kwenda kufanya kubatizwa. Sasa nizungumze nawe kuhusiana na swala la kunena kwa lugha. Kuna huu mfumo ambao unasikiaga watu wanasema robo bo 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 bo, unaosikia. Mimi nilikuwa najua kwamba hivyo ndivyo ilivyo, watu wanapaswa kunena kwa lugha, lakini nikaja kugundua nikasema Roho Mtakatifu akanithibitishia haiko hivyo. It is not like that. Haipo hivyo. Iko hivi. Nikupe huu mfano alafu uweze kunielekeza kwa kina. Hivi unaweza kwenda kwa babako alafu ukasema baba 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 baba, ninaomba mbamba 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 mba, ninaomba mbamba mba, unisaididi di e. Utaweza kufanya hicho kitu mbele za babako? Utaenda kwa baba, utamwambia baba, ninaomba unisaidie na kitu fulani. Simple, imeisha. Baba, ninaomba unisaidie kwa kitu fulani. Sasa hii baba baba baba, ninaomba mbamba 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 mbamba. Sisemi ya kwamba mimi ninajua kutafsiri pale watu wanaponena kwa lugha, sijapatiwa hiyo karama, lakini Roho Mtakatifu akanifahamisha hichi kitu. Mimi mwanzoni nilikuwa naamini kwamba ni hivyo, kwamba ni bebebebe baba baba robo bobo bobo, nilikuwa najua ni hivyo, lakini Roho Mtakatifu alipoweza kunijaza kwa uweza wake yeye, kunena kwangu kukabadilika. Niwape mfano. Kunena kwangu kwa lugha kulikuwa kunaanza hivyo baba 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 baba, lakini mwisho wa siku Roho Mtakatifu no. Nilipojazwa vile pasavyo, kunena kwangu kukaa kwa mfumo huu. Reimo kodasa dikleamondosij, rekendobosiatha kalibodiosa jelemondiota klim, reisa kayebodifi jeipotiatha, reinda libodiosi kijele mondiosa, kraibotizishe thimondiotekalem, la isojeye kemokovasia, thelimondosi brekije debosialikan, raikabosiathe lebodiosha kalemondiosa. Sasa iko hivi, kuna vituo, kuna full stop, kuna koma hapo, iko hivyo. Sasa hii rebobobobobobo, sisemi ya kwamba ninajua unachokisema ni nini, lakini vile Roho Mtakatifu alivyonielekeza ya kwamba huo ni uchanga, yani huo ni uchanga. Sasa sikia, usije ukamdharau mchungaji wako, usije ukasema hey, mchungaji wangu kumbe nacho kitoto. No, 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 no. Sikia, usije ukamdharau mchungaji wako. Zaidi unachopaswa wewe kufanya, uwe mfano. Kama hujabatizwa katika jina la Yesu Kristo, kama hujabatizwa vile ipasavyo katika kuzamishwa kwenye maji mengi na kuinuliwa tena, kama hujapitia hiyo hatua kwa kupitia jina la Yesu Kristo kuzamishwa, you need to go and get baptized. Unahitaji kwenda kubatizwa ili upokee hiyo karama ya riikamasiderebodiosa kambiyaka lesiderebodiosa. Hivyo vitu vinakuja pale utakapokwenda kutimiza haki yote. Narudia tena, wapo watu hawajabatizwa vile ipasavyo na wamepokea karama ya Roho Mtakatifu ya kunena kwa lugha, na hata umempokea Roho Mtakatifu ndani yao. Lakini nakwambia njia rahisi kwako kukua kupata hichi kitu ni pale utakapoamua kwenda kubatizwa kwa jina lake Yesu Kristo. Matendo ya Mitume sura ile ya 2, nakupa homework tena. Homework ya kwanza ninayokupatia ni Matendo ya Mitume sura ya 10. Nenda kasome mahala hapa. Matendo ya Mitume sura ya 10, isome yote utapata kunielewa kwa nini nakwambia unao uwezo wa kumpokea Roho Mtakatifu kabla ya kubatizwa, lakini sio kithibitisho kwamba mbinguni utaingia kama hujapitia ubatizo ulio sahihi kupitia jina la Yesu Kristo. So nakusihi, sisemi ya kwamba unakosea unaposema robo bo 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 bo, lakini nataka uwaze na kufikiria. Unaenda mbele za baba yako na unamwambia baba, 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 ninaomba mbamba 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 mbamba. Hivyo ninachoamini, unapoenda mbele za Mungu kwa kunena kwa lugha, unanena kwa lugha katika namna ya kuweza kufanya mawasiliano. Kama ninavyozungumza na wewe, nina sehemu ya full stop, nina sehemu ya kuuliza, nina sehemu ya kupumzika. Hivyo ndivyo kunena kwa lugha kunapaswa kuwa. Kwa hiyo kama hujaweza kubatizwa vile ipasavyo, ninakusihi katika Yesu Kristo, unaweza ukanitafuta mimi Allan Wales na hatimaye nikakusaidia ukapata kuweza kupokea ubatizo ulio sahihi. Kama upo Morogoro ambapo mimi nilipo, ama upo Dar es Salaam, ni rahisi zaidi kwa sababu hayo mazingira ninayamudu vizuri. Lakini kama upo mikoa mingine unaweza ukanitafuta, na kama ninawafahamu watu wanaobatiza kwa jina la Yesu Kristo, nitakuunganisha nao. Niombe kwa watumishi wa Mungu ambao mnabatiza kwa jina la Yesu Kristo, mnamwamini Yesu, mnahubiri utakatifu, naomba mnitafute. Ninapata simu nyingi, watu wengi mikoani, ninashindwa kwa kuwaelekeza ni wapi, kwa sababu sijui ni mtumishi gani yupi anayesimama katika utakatifu. Utaweza kutumia namba hizi kuweza kunipata mimi Allan Wales. Namba ya simu ni 0710679104. Narudia tena, namba ya kunipata ni 0710679104. Ndugu yangu, fanya maamuzi yaliyo sahihi. Mkiri Yesu Kristo, batizwa katika jina la Yesu Kristo, dumu katika utakatifu. Tukutanike mbinguni ndugu zangu katika Yesu Kristo. Amen.